Mume wangu, asubuhi ndo hiyo sasa, tujiwaishe kwa mchungaji Mwamposa ili akatuombee, kwa sababu hii hali kiukweli mimi siielewi. Naomba tuwahi haraka. Jana ili misukosuko kwa kweli. Karibia nizimie. Naomba tuondoke. Yaani namshukuru Mungu tumeamka tukiwa wazima hatujafa. Tuwahi kabisa mume wangu asubuhi hii tusichelewe.
Ni kweli kabisa mke wangu, haya mambo yanatisha sana. Lakini yani kama nimeshtuka kitu hivi, akili yangu ilikuwa kama imefungwa, lakini sasa ndo napata picha. Hivi unakumbuka baada ya kumwambia mtoto wetu Ernesto kwamba tunampa masaa kadhaa tuambie alikuwa wapi kipindi kile tunamzika bibi yake, yeye hayupo? Unakumbuka tu baada ya kumwambia hivyo ndo mambo yakawa tafrani. Yaani kuna kitu kinaendelea hapa. Yaani akili yangu ilikuwa kama imefungwa, lakini sasa ndo naanza kupata picha. Baada ya kumwambia vile tu, yaani kila kitu ndo kilianza kuharibika pale. Kwa hiyo ninahisi kitu fulani mke wangu. Alafu mbona siku zote hizo huyu mtoto wala hatujamuweka kwenye akili yetu, tunateseka peke yetu tu, yeye hatuoni akihangaika wala akiripoti kwamba amefanyiwa jambo lolote baya. Ninahisi kitu hapa mke wangu.
Afu ni kweli kabisa mume wangu. Ni kweli nami nimekumbuka. Yaani hata haya mambo tunayopitia, mbona hatumuoni yeye akihangaika wala hatumuoni yeye akihusika kwa namna yoyote ile? Eh? Mbona yani kama tumemsahau kabisa, tunateseka tu wenyewe tangia siku zote. Alafu nimesahau kwamba tulimchimba biti huyu atuambie kwamba alikuwa wapi. Kweli kabisa nimekumbuka. Hakutuambia alikuwa wapi na baada ya hapo ndo matatizo yalianza. Aisee, yani ndo unanifungua kichwa mume wangu. Kuna kitu hapa. Yaani kuna kitu kabisa.
Yaani cha kushangaza zaidi, baada ya kumchimba tu lile biti ndo matatizo yakaanzia pale. Hivi unahisi nini hapo mke wangu?
Yaani mume wangu hapa ndo nimeanza kupata picha sasa. Inawezekana kabisa kwa 100% mtoto wetu Ernesto anahusika na hili. Kwa sababu haiwezekani tumchimbe biti tu, baada ya hapo mambo yawe tafrani, mara mdogo wake Dorini apigwe makofi. Tena siku ile ile tuliomaliza kumchimba biti, ndo nakumbuka kwamba Dorini alipigwa makofi na baada ya hapo mambo ya ajabu yakaendelea katika hii nyumba. Hapa ndo napata sasa kuelewa kwamba huyu Ernesto mwanetu atakuwa anahusika kwa asilimia kubwa sana. Kabisa mume wangu.
Mke wangu, sasa kabla hatujatoka hapa kuelekea huko kwa mchungaji Mwamposa, embu uambie watoto waandae chai ili wote kwa pamoja tukae sebleni tukiwa tunapata chai huku tukiwa tuna discuss hili jambo ambalo linaendelea hapa. Lazima Ernesto atuambie alikuwa wapi kipindi kile ambacho yeye alijifanya mgonjwa, baada ya muda akatoweka, amekaa huko mpaka tumemzika bibi yake, yeye akarudi hapa, tukamuuliza alikuwa wapi na hajatupa jibu. Leo atupe jibu kabla tujaenda huko kwa mchungaji Mwamposa, kwa sababu mimi naona kabisa huyu atakuwa chanzo cha matatizo yote hapa nyumbani kabisa. Mke wangu, yani lazima huyu atakuwa ni chanzo.
Kweli kabisa mume wangu. Sasa ngoja nikamwambie Dorini na mwenzake waandae chai. Kwa sababu mume wangu kinachonitisha na kunishangaza, yaani kipindi sisi tunahangaika hapa, unajua huyu Ernesto alikuwa hata yupo kwenye kumbukumbu yangu. Yaani hata nilikuwa sikumbuki kama nina mtoto tena mwingine anaitwa Ernesto. Tunahangaika tu, tunasumbuka tu. Yaani haiwezekani kabisa. Huyu Ernesto huyu atakuwa anahusika kabisa kwa asilimia zote. Na leo lazima atuambie. Lazima atuambie ukweli. Kipindi tunamzika bibi yake alikuwa wapi na hiki kinachoendelea anahusika au hahusiki? Lazima aseme ukweli kabla hatujafika kwa mchungaji Mwamposa.
Kunyangisi, yani hawa wazee kumbe bado wana fikra za kutaka kuniwekea kikao. Mbona kama mambo yanataka kuwa magumu kwangu, ila haiwezekani. Hiki kikao hakipaswi kufanyika, hakipaswi kufanyika hata kidogo. Yani hapa lazima niende kwanza kwa mchawi mkuu, lazima niende kwa mchawi mkuu wanipe mawazo ni nini nifanye. Hiki kikao hakipaswi kufanyika. Nitavuruga mambo, nitahakikisha navuruga kila kitu, yaani nitavuruga kama unga wa ngano. Haiwezekani, na mtajua hamjui. Hakuna kikao hapa. Ngoja niende kwa mchawi mkuu sasa.
Mama, shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba, marahaba wanangu. Sasa nisikilizeni kwa makini wanangu. Mimi na baba yenu tumeamua kwamba muandae chai na tukae wote sebleni kwa pamoja tunywe chai hiyo. Ikiwa na maana kwamba tunaitisha kikao, tukae wanafamilia wote akiwemo kaka yenu Ernesto.
Unajua tumekaa tukatafakari tangia siku tumchimbe biti tumwambie kwamba atuambie alikuwa wapi kipindi tunamzika bibi yake, ndipo matatizo yalipoanzia, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri. Doreen, unakumbuka kabisa uliingia bafuni siku hiyo ukachapwa makofi eh? Na mambo mengine mabovu mabovu yakaendelea kuanzia hapo. Mambo yamekuwa tafrani baada tu ya sisi kumtaka aseme alikuwa wapi. Sasa wanangu, andaeni hiyo chai haraka, muiweke sebleni, ikishakuwa tayari mtuite na huyo kaka yenu awepo hapo ili atupe jibu. Alikuwa wapi siku ile tunamzika bibi yake, na aseme haya mambo yanayoendelea hapa, anahusika au hahusiki. Ni kweli kabisa mama, hayo usemayo. Unajua hata mimi nilipata wazo kama hili, lakini niliogopa kusema kwa sababu tangia mumchimbe ile biti ndio mambo yalianza kuharibikia pale pale kabisa kabisa. Mimi hata sipingi, huyu Ernesto atakuwa anahusika kabisa. Ni kweli, yaani mama, hata hujakosea, yaani mpo sahihi kabisa. Ngoja sisi tuandae hiyo chai chap chap ili atueleze ukweli, nini kinachoendelea, nini kipo nyuma ya pazia. Yaani jamani, haya mambo mimi amenichosha kiukweli, mimi naogopa. Alafu jana mzimu alikuwa anajaribu kufungua mlango. Ha jamani, hivi angefungua mlango akaja kutula vishundu ingekuwaje? Alafu kitu ambacho hata mimi naona hapa ni ukweli kabisa. Hivi nyie mmeshamuona kaka Ernesto analalamika kwamba ametokewa na mzimu? Mmeshamuona hata kaka Ernesto kwenye macho yetu? Si tunahangaika tu peke yetu hapa. Kweli atakuwa anahusika huyu. Yaani huyu atakuwa anahusika kabisa. Wala hakuna cha nini wala nini. Atakuwa anahusika huyu. Anahusika huyu mama. Alafu kidogo ningesahau kukwambia mama, kweli kabisa kama anavyosema dada hapa, mzimu jana aling'ang'ana nao mlango, alitaka kuvunja ingie ndani. Sasa mimi najiuliza jamani, hivi angefanikiwa kuingia humu ndani? Sijui angekuja azichape na kuzicharaza jamani. Mimi hata sielewi angetufanya nini. Lakini kiukweli huyu mzimu huyu anatuchezea sana akili. Lazima tupike hiyo chai ili tumshirikishe huyu kaka. Huyu kaka lazima atueleze, lazima atuweke wazi nini kinaendelea. Kama yeye ndo anafanya hii michezo yote hii, aache huo ujinga kwa kweli, hata haipendezi. Anafanya familia tunakaa roho juu juu tu. Haipendezi kwa kweli. Wanangu, hivi mnadhani nyie peke yenu ndio mlikuwa mnapata hofu? Mimi na baba yenu tulikuwa tunatetemeka huko ndani, asiwaambie mtu. Yaani tulisikia mzimu akisema ataingia ndani amle mtu vinyanya mshenzi. Yaani tuliogopa sana sana sana. Sasa cha kufanya, andaeni yote haraka haraka, wekeni pale sebleni ili tuitishe hicho kikao. Ili baada ya yote kupata mwafaka, tujue tunaenda kwa Mwamposa au kama ni yeye aache huo mchezo wake mchafu. Sawa mama, hakuna shida. Dada Doreen, tuende tukaandae hiyo chai haraka. Sawa, tuende tukaiandae hiyo chai, lakini mwenzenu, I'm afraid of ghost.
Jesus! Jesus. Jesus.
Ishi maisha marefu mchawi mkuu.
Marefu mchawi mkuu. Ishi maisha marefu mchawi mkuu.
Inatosha, inatosha, inatosha. Sasa naombeni munisikilize. Nimeitisha hiki kikao cha dharura kwa sababu ya dharura aliyoipata Ernesto. Sasa Ernesto, hebu zungumza hiyo dharura yako mbele ya wachawi wote ili wakusikie.
Sasa nasemaje, mtoto kautaka. Yaani kuanzia humu pangoni hadi huko nyumbani watajua hawajui. Mtaanza kunielewa kwamba mimi tayari spirit ya uchawi imeanza kuingia kwenye damu yangu. Yaani kila mtu atajua hajui, kila mtu atajua mimi ndo handsome boy wa dunia, mimi ndo mchawi Ernesto.
Oya, we Black Beauty, hebu zungumza hiyo dharura yako bwana, acha maneno mengi. Unaanza kujisifu nini sasa hapa? Zungumza dharura watu tuisikilize. Tulikuwa tuna kazi zetu eti, hebu acha kutuchelewesha.
Ni kweli kabisa.
Porojo wewe, acha kuongea maneno mengi.
Ni kweli bwana, acha mambo mengi, anajisifu nini hapo sasa?
Unaanza kujisifu nini?
Hebu ongea wewe.
Oya, tuweze kuondoka.
Ila we mama we Black Beauty, we mama nimekuweka kiporo. Oya, nisikilizeni basi kwa makini. Iko hivi, jana timbwili nililoliwasha pale nyumbani, kila mtu amelala akiwa na haha, na sidhani kama wataenda huko kwa mchungaji Mwamposa. Lakini bwana, leo asubuhi nimesikia wakizungumza jambo moja, eti wanataka kuweka kikao kingine, wanataka kunihoji nilikuwa wapi wakati wanamzika bibi yangu, na wanahisi kwamba haya mambo yote yanayoendelea mimi ndo nitakuwa chanzo. Sasa ndugu zanguni, nimekuja hapa ili mnipe wazo, ni nini kifanyike, nifanye kitu gani ili kikao kisiwepo kabisa. Mchawi mkuu, sasa hapo tunafanyaje? Maanake naanza kuona mapicha picha sasa, tunamsaidiaje huyu?
Hebu mpumzishe mchawi mkuu basi. Mimi nina wazo hapa. Nina wazo nini cha kufanya ili kuweza kustopisha hiki kinachoendelea. Ehe, hebu tuambie Mama Suzi, una wazo gani hilo? Mchawi mkuu, mimi naona cha kufanya hapa tuwatengenezee hawa watu dawa. Dawa ya kuwafanya wawe mabubu kabisa. Yaani kwenye hicho kikao, wakifika hawataweza kuongea kitu chochote. Watajikuta tu wanafanya ba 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 ba. Hakuna kitu kitakachozungumzika. Tutengeneze hiyo dawa wawekewe kwenye chakula, kama ni chakula, maji au kitu kingine chochote ambacho watatumia. Hawatazungumza chochote na hiyo ndo dawa yao. Hakuna watakachozungumza, mchawi mkuu. Safi sana Mama Suzi, wazo lako nimelipenda sana. Wazo lako nimelipenda kwa sababu hamna haja ya kwenda kutafuta hiyo dawa kwa sababu mimi ninayo kilingeni kwangu. Cha kufanya hapa ni mimi na Ernesto tutaondoka hapa kama upepo. Nitaenda kumpa hiyo dawa. Watakuwa mabubu na hakuna watakachozungumza kwenye hicho kikao. Yaani kwenye hilo limeisha kabisa. Dawa ipo, hakuna haja ya kutengeneza. Ni kuchukua tu na kwenda kuwawekea.
Safi sana, asanteni sana jamani. Hili ni wazo zuri kwa sababu pale wameandaa chai, kwenye kikao kutakuwa na chai. Sasa mule mule kwenye chai nitatia hiyo dawa, watakapokunywa tu watajikuta wanabaki ba ba ba, hakuna watakachoweza kuniuliza. Mchawi mkuu, tuondoke kilingeni kwako ukanipe hiyo dawa haraka nikawawekee kwenye hiyo chai, alafu nione wataniuliza nini.
Ernesto, tunapaswa kuondoka hapa kama umeme. Twende kilingini kwangu nikakupatia hiyo dawa. Haraka nenda kaiweke kwenye hiyo chai. Leo familia yako itakuwa familia ya mabubu. Hakuna atakayeongea chochote, hakuna atakaye kuhoji chochote. Twende ukachukue dawa.
Tawile. Uchawi hai hai, uchawi hai, uchawi juu, uchawi juu, wachawi hoye! Tawile tawile, wachawi wangu. Sasa Ernesto, tuondoke zetu.